Sababu tunapozungumzia swala la maji, mtu apate maji safi lakini salama, lakini pia yenye ubora. Kwa hiyo swala la ubora ni jambo la kulizingatia. Kwa hiyo gari popote litafutwe pale wizarani, wiki hii likabidhiwe na katibu wa chama utashiriki katika ukabidhiaji wa hiyo gari. Kwa hiyo watu wa ubora hamna kisingizio chochote, mwende mkafanye kazi, mkafanye kazi ya kuhakikisha mambo yanaenda vizuri sana. Eneo la pili umezungumza, ipo miradi ambayo inatekelezwa, wapo wakandarasi ambao wanadai fedha zao. Nataka niwahakikishie sasa hivi tunaingia mwaka mpya huu wa serikali, wale wote ambao wanastahili kulipa tutawalipa fedha zao, warudi site tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo tumeshalipokea na tuna confidence na tumeshaanza baadhi wengine kuwalipa kwa kipindi kile tunapoelekea mwisho wa mwaka. Tulipokea fedha na tuliweza kuzilipa. Kwa hiyo turudi site, tuendeni tukafanye kazi. Lakini eneo lingine niwaombe sana watendaji wa wizara yetu ya maji kwa hapa MORUWASA pamoja na RUWASA, msikae ofisini. Tunapozungumzia swala la maji, maji ni huduma na maji hayana mbadala. Wakati mwingine yani makosa madogo madogo yanamkosesha mwananchi maji. Kwa mfano hapa MORUWASA watu walikaa zaidi ya kipindi cha wiki 3 wanateseka, hawana maji. Mimi nikapata taarifa kwamba bwana hapa hakuna maji. Unamuuliza mtendaji anachoeleza tofauti, nadhani technical manager yule. Sasa unamwambia hebu nenda Mafiga, hebu nenda na eneo la Tumbaku, hebu mkaangalieni kupo sawa, fanyeni marekebisho. Baada ya kufanya marekebisho, wale wananchi wanapata maji hawapati.
Pata Mheshimiwa Waziri.
Kwa nini walikuwa hawapati kipindi chote? Huu ni uzembe. Sasa mambo kama haya hatuwezi kukubali.